Halo rafiki, karibu tena katika Maisha Kamili, na hii ni Bible Class. Tunaendelea na usomaji wa maandiko matakatifu kitabu kwa kitabu, na hapa tuko katika kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 fungu la kwanza mpaka 8:11 ni kipande ambacho tumekuwa tukikiangalia na tunakiangalia. Tumeanza na sehemu ya kwanza fungu la kwanza mpaka la 6, na leo tutaendelea 7 mpaka 13. Leo niko pamoja na wasomaji wenzangu wa Biblia, wanafunzi. Upande wangu wa kulia ni naona ujitaje tu mwenyewe, jitaje tu.
Geoffrey Omondi.
Arnold Lubinza.
Ehe, alafu ehe,
Florence Maregesi.
sawa.
Pasivolo Mwinuka.
Amina. Sisi sote tunakukaribisha katika darasa letu la kujifunza Biblia.
Amen.
Kabla hatujaendelea, tuombe. Baba yetu, tunakushukuru tena kutupatia nafasi hii, siku hii, kujifunza neno lako.
Amina.
Yule Roho anayefumbua mafumbo ya Mungu akatufumbulie zaidi Warumi sura ya 7, na katika kuijua tukakujue wewe, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Amina.
Jamani, mafungu ya kwanza ulisema ile ya aya ya kwanza ya kitabu cha Warumi 7 tuliona ndoa. Eti kumbe sisi wa Kristo kabla ya kumpokea Kristo tulikuwa kwenye ndoa na dhambi tulipokuwa katika mwili, lakini tulipokufa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo tuliunganika na mauti yake. Kwa hiyo tulikufa kwa dhambi. Ile sheria iliyokuwa inatufunga kwa dhambi tuliifia. Kwa hiyo sisi ni wake Kristo. Dhambi haitatutawala sisi, 6:14, kwa sababu hatupo chini ya bosi mume wa zamani. Unajua mume akiwa tu hai ndio anaweza kutawala, lakini sisi sasa hivi tuko chini ya neema, tuko chini ya Kristo na yeye anatutawala.
Amina.
Mpaka hapo tumesikia dhambi, sheria, dhambi, sheria. Mafungu yanayofuata sasa 7 mpaka 13 tunaona sheria na dhambi. Sheria, tumesema sheria na nini?
Na dhambi.
Jinsi sheria ilivyoingia na dhambi ilivyopata nafasi kwa hiyo sheria iliyoingia kututia utumwani. Yes. Twende sasa fungu la 7. Fungu la 7. Fungu la 7.
Nitasoma.
Soma kwa sauti.
Nisome.
Ehe, soma.
Fungu la 7 anasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Yes.
Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Fungu la 8. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri kufanya ndani yangu, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Fungu la 9. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Fungu la 10. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Fungu la 11. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua.
Yes.
Fungu la 12. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Fungu la 13. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi?
Kwangu?
Hasha. Bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa wapenda sheria, waijuao sheria, Paulo alichozungumza mafungu 6 ya mwanzo yanamwacha mtu akune. Kwa hiyo sheria ni dhambi. Unajua lazima aanze kujiuliza, kwa hiyo sheria ni dhambi. Sheria ilikuwa imenifunga na mume ile wa zamani, nayo ni dhambi. Inaonekana ilishirikiana. Ni ushirikina huo. Ni ushirikiano sio sahihi. Hiyo dhambi, hiyo sheria nayo Paulo. Sasa Paulo kwa mafungu tulizungumza anaelezea kwanza jinsi sheria ilivyoingia na dhambi ilivyoingia katika namna ya ku clear the charges, kuiondolea lawama dhambi kwamba dhambi ni dhambi, sheria torati ni dhambi. Anasema torati si dhambi wala sio mauti. How? Kivipi? Sasa hebu twende kufuatilia. Amekataa kwanza. Hasha. Torati si dhambi. Sasa anasema walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Haraka haraka tukisomaga hili fungu tunadhani ya kwamba uhusiano kati ya torati na dhambi ni kwamba mimi mwanzo nilikuwa hata sijui kutamani, ila nilipoenda kanisani nikasomea usitamani, ndio nikajua kumbe, nikaanza kusikia kutamani. Basi hivi sivyo Paulo anavyotaka kusema. Ameshasema kwenye yale mafungu ya mwanzo pale mstari wa 7:5. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Yaani uwepo wa torati tukiwa katika mwili ulifanya tuone kwanza, tuwashe tamaa, sio tu kuwasha tamaa, alafu tuone uweza wa dhambi. Yaani dhambi ukiwa kwenye mwili ipo, ila kujua kwamba ipo ni pale unapokuwa mtu wa Mungu, unapotafuta yaani unapokutana na torati alafu hujamfahamu Kristo, kutana na torati. Wewe nenda kanisani tu, kutana na mahubiri, hujamfahamu Kristo, unasikia mdhambi tu, unasikia ni wewe, alafu unadhani kwamba eti ndio tamaa zinaisha. Yaani ndio zinazidi, uweza wa dhambi unaonekana. Maana ukiwa katika hatia huna nguvu. Kwa maana fulani nasema dhambi ikaniua, ikanipotezea uwezo wa kusema no, kuwa mimi kama mimi. Kujua kwamba nisingelijua kutamani kama nini, ni kwamba yani maana fulani nasema ili dhambi ionekane kuwa mbaya mno, ilibidi torati ije. Maana nasema pasipo torati, sura ya 5 tulijaribu kuangalia, hata kama dhambi ipo, dhambi ilikuwepo duniani hata kabla ya Musa, kabla ya torati, lakini ili julikane kwamba ni dhambi hasa, torati iliingia. Na tunaiona torati, nani, dhambi inakuzwa, au lile kosa la Adamu linakuzwa zaidi katika Wayahudi walio katika mwili, wanafanya makubwa zaidi hata ya Adamu aliyoyafanya. Unajua wanafanyaje? Adamu alimuasi tu Mungu kwa kula nini? Sasa Wayahudi wakasema asulubiwe au wao. Hiyo si dhambi iliyozidi zaidi? Yaani huo ni uadui uliofika kikomo. Kwa hiyo kujua dhambi katika uweza wake, sio tu kama najua kumbe ni vibaya, kwamba kumbe ninawashwa, kumbe ni ngumu kuiacha. Sasa hebu mpaka hapo Paulo ametoka kutuambia. Ametoka kutuambia torati sio dhambi, ila dhambi inatumia uwepo wa torati kuamsha Na sio kuhamisha tu tamaa, na kuwezesha hizo tamaa ziwake na wewe uweze kukubaliana nazo na ukazalie mauti mazao, kwa lugha ya Paulo. Yaani unaishia kugonjeka, kuingia shida, dhiki, nini, kwa sababu umefanya sio paswa. Ndio mauti, mazao ya mauti. Singalijua kutamani. Singalijua kutamani kama Torati singesema kusitamani. Maelezo zaidi tutayapata kwenye sehemu ya 3 ya mfululizo baada ya kipindi cha kwanza. Uone jinsi ambavyo sio kwamba alikuwa hajui kuzini ni vibaya. Ila anajua kabisa kuzini ni vibaya.
Vibaya.
Ila anazini. Kwa hiyo ndio alivyokuwa anajua uweza wa dhambi pale, kwamba kweli dhambi iko na ni mtawala kweli, ni bosi kweli, kweli kweli, nina mume kweli, tena huyu mume ananiendesha kweli kweli. Yaani hapo anasema ndipo nilipojua nini maana kutamani, lakini nilikuwa chini ya Torati, katika mwili, chini ya dhambi. Sasa iliwezekanaje mimi ambaye ninaijua sheria ya Mungu kabisa takatifu, yaani shetani, yaani ile dhambi au shetani hawezi kunifanya kutamani? Mstari wa 8 anasema dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Imekufa kwa maana kwamba sio active. Ukiwa katika mwili alafu hauko chini ya Torati, utatenda dhambi na utakufa, lakini haitaonekana, haihesabiwi. Hiyo dhambi haihesabiwi
Kwa sababu hamna sheria.
Kwa sababu hamna sheria. Na kuna mtu mwingine sasa, pasa unazungumza kichwani tu, haya mambo tulishazungumza mstari wa 5:13. Kabla ya sheria dhambi ilikuwapo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kabla ya Musa dhambi ilikuwepo na watu walikuwa wanakufa, wanatenda dhambi wanakufa, lakini ilikuwa haihesabiwi. Kwa lugha nyingine, kama unataka uone dhambi katika uhai wake, iwepo Torati. Lakini naomba nikwambie, mtindo huu wa kutoa nafasi kwa dhambi ionekane, yani amri itoe nafasi ili dhambi iibuke, kama ilikuwa inatenda kazi behind the curtain. Eti mwanga unatosha, hujaongea. Okay. Kama ilikuwa inatenda behind the curtain, yani dhambi inatoa nafasi, Torati inatoa nafasi kwa ile dhambi kuibuka. Unajua Mungu ana mpango gani? Kama tulivyosoma sura, kama tutakuja kuangalia sura ya 8, Mungu hawezi kuiadhibu dhambi iliyojificha. Ili aiangamize dhambi katika mwili, lazima Torati iwepo pale kuiubua sasa, kuiamsha ije wazi wazi, ijionyeshe katika makucha yake, katika mpaka mwisho upeo wake.
Lazima aweke Labda mchungaji, hata katika nchi yetu Tanzania, kama kuna jambo linatendeka ambalo ni kinyume na binadamu, alafu hamna sheria, serikali haiwezi kumhukumu mtu mpaka bunge litunge sheria kwanza, alafu hiyo sheria ndio itumike kuhukumu.
Kwa mfano kama
Ndio maana halmashauri au nchi inasema tutalitungia sheria ili jambo ili ianze
ili uweze kuhukumu. Bila sheria huwezi.
Huwezi kuhukumu.
Alafu kwa mfano tabia ya kuvuta bangi, kabla ya kuwa sheria watu wanavuta bangi, lakini ukishatangaza kuvuta bangi ni marufuku, utaona jinsi ilivyo dili kuuza bangi na hiyo yani ilivyo ngumu tena. Na ndio maana samani kidogo, mimi naelewa baadhi ya nchi zingine za magharibi wame legalize hiyo. Yani wamefanya kuwa ni halali kisheria. Of course mimi naona bado haitasaidia kwa sababu mwili wa dhambi bado uko pale pale. Kwa hiyo ukilegalize sawa, haitaadhibiwa. Ilo kosa litaadhibiwa, lakini watu wataendelea kufa. Kama ambavyo kabla ya Musa dhambi ilikuwepo na ilikuwa inaua watu kweli. Kwa hiyo anasema ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Kwa sababu ya ile sheria. Kwa hiyo sheria, uwepo wa sheria unaibua. Jamani, iko sawa. Lakini sheria ni dhambi? Ila inatoa nafasi kwa dhambi. Haleluya. Anasema sasa, lakini mimi nikiwa katika ninapoiona, anasema kabla ile sheria haijaja nilikuwa hai. Hai. Lakini sheria ilipokuja nikafa. Baadaye anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Yaani alikuwa hai kama vile mtu ambaye ametenda dhambi au kwa mfano huko Marekani umevuta bangi, wewe uko hai bado, uko huru, unaweza kupita mtaani kama kawaida, hata na bangi yako unaonekana. Sasa sheria, ila ukiwa Tanzania ukavuta bangi unafia, yaani unakufa, kwa maana kwamba unatiwa hatiani, unatiwa kwenye adhabu, unatiwa kifoni au unatiwa kwenye kifungo, unakuwa restricted. Jamani, hiyo mmeipata hiyo?
Ndio.
Alafu anasema sasa, anasema nikaona mimi, mstari wa 10, ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Aha, nini hapa? Amri au torati ilikuwa inaleta uzima. Yaani Mungu alipoileta torati, alipowapatia wana nani, kwa mkono wa Musa, alipowapatia Wayahudi, aliwaambiaje? Tendeni
Sawa.
sawa sawa na hii mpate kuishi. Kwa hiyo torati ilikuja na ofa ya uzima.
Uzima, sawa sawa.
Dada Florence, umeipata hapo? Torati ilikuwa inaleta nini? Uzima.
Uzima.
Lakini anasema baada ya kuleta uzima ikaleta mauti. Kwa nini?
Sababu ya mwili. Au
11, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya na kwa hiyo ikaniua. Nikaishia kufanya inayotaka dhambi, sio ninayotaka mimi. Au torati inayotaka. Kwa hiyo anakuja kutoa clear charge, yani anakuja ku clear, anakuja kuitakasa sasa torati. Anasema japokuwa ilileta mauti ile torati, anasema na ikaniua, na ile dhambi ikaniua sasa baada ya kunidanganya. Anasema torati ni takatifu. 12, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Kwa nini? Inaleta uzima. Sasa utahitaji kitu kinacholeta uzima ni kibaya. Ilichonidanganya ni nini? Torati haikunidanganya, ila dhambi kupata nafasi na ile torati ikanidanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kuna watu wana allergy na torati, wana allergy na agano la kale, au wana allergy na neno la Mungu. Wanasema sijui tumeokolewa, sijui tumefanyaje na nini, hatutaki kurudi tena kwenye utawala wa dhambi kwa sababu ya hiyo torati na nini. No, you need to understand the problem. Tatizo lilikuwa nini? Tatizo sio torati. Na Yesu hakuja kushughulika na tatizo la torati, kuiondoa torati isiwepo. Ila alikuja kuthibitisha kwamba uzima upatikane, ambao torati, kusudi la torati kutolewa ni kuleta uzima. Nani utaikuta hiyo lugha? Sheria ya roho uzima imeniacha huru mbali na ile sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kama una allergy, naomba Mungu akupatie uanze kupata amani na torati. Torati ni takatifu na ya haki na njema. Kama au nani mlikuwa na allergy ni mbona sikii amina yote?
Amina. Amina.
Sasa basi, je, anauliza, je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Mpaka hapa amesha clear torati sio dhambi, si ndivyo? Je, mauti?
Hapana. La hasha.
Anasema hasha. Bali dhambi ilionekani kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Wewe eti torati sio dhambi wala sio mauti, ila sasa iliachiwa Nafasi. Sio tu inishawishi mimi, inidanganye na inishawishi mimi kutenda dhambi, ila ilifanye hata ifanye ionyeshe ubaya wake. Unajua dhambi, ubaya wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Sahihi.
Ionyeshe mauti ndani yangu. Alafu kama utapenda tuliposoma wale ambao ndio mna jump wa maongezi hayo, tulishaanza 5 mahali fulani 5:21 anasema ili kwamba kama vile 20, lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa hiyo chini ya utawala wa dhambi, dhambi ilipozidi ikaonekana mbaya zaidi, ikaleta mauti. Basi kumbe ilikuwa ndio inafungua mlango neema ingie.
Kwa neema.
Dhambi ilipozidi neema ikaingia.
Amen.
Amina.
Na ikaingia kwa wingi zaidi.
Amina.
Na of course 5 pale anaelezea ulinganifu huo. Sasa unajua tunamaliza hapo. Hicho kipengele tunamaliza. Tunamaliza. Wale ambao ni wazito kufuatilia zile YouTube video ndefu sana, hii naona inaisha haraka. Kabla tujamaliza, Paulo alikuwa anauliza maswali. La kwanza, Torati ni dhambi? Ninyi mnasemaje?
Hapana.
Sio dhambi.
Kwa nini?
Kwa sababu ni
Ilikusudiwa ilete uzima.
Uzima.
Aha.
Ilikusudiwa ilete uzima, na Mungu akasema mkitii mtaishi
Lakini
Na ni takatifu na ya haki.
Na ya haki.
Sio dhambi.
Sio dhambi.
Aha. Sasa dhambi ilikujaje?
Dhambi ilichukua nafasi ya sheria. Ili kwamba sheria ikasema usiue, yenyewe ikatumia nafasi ya ikamteka mateka sheria ili kuweza kuhuisha, kuifanya lile kosa liweze kuonekana kubwa kupitia ile sheria ambayo inaitangaza.
Asema dhambi ilipokuja ikaniua. Kwa lugha nyingine, yani dhambi kupitia ile sheria ni kama sijui nikaolewa, yani kawa sina say. Yani ni dhambi ninachosema ndicho ninachofanya. Ikaniondolea uhuru wangu wa kuwa nimepokea ile sheria, nitembee katika ile sheria. Haleluya. Haya, swali lingine alilouliza sasa, silileta mauti? Dhambi ile ilituletea mauti?
La hasha.
Je, sasa torati ni dhambi ambayo iliachia dhambi ikaleta mauti. Je, torati ni mauti?
Ile kilicho chema kililetea mauti?
Sio mauti.
La hasha.
Je, ile iliyo njema ililetea mauti?
La hasha. Ili dhambi iweze kuonekana ni dhambi, ikazalisha mauti kupitia kile kilicho chema.
Sasa niwaambie kitu kimoja. Mungu alipotoa hii torati, alichosema Paulo ndicho alichosema, ili dhambi ionekane kuwa ni mbaya mno, ilibidi Myahudi apewe katika mwili hiyo dhambi, na dhambi ionyeshe makucha yake, ubaya wake, akiwa na lengo, Mungu akiwa na lengo zuri, ili sasa neema ije, ubaya uonekane mpaka mwisho, ili uzuri wa Mungu uonekane unaozidi ubaya wote.
Amina.
Dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Dhambi ilipokuwa mbaya mno, neema ilikuwa nzuri mno. Jamani, hiyo sio hekima ya Mungu hiyo? Hebu fikirieni hekima ya Mungu hiyo. Ni kama nilikuwa nasema, yaani dhambi katika mwili ni kama nisema nini? Achana na usa jipu. Mungu akaliruhusu liive, livimbe, lionyeshe uchungu wake, alafu aje alitumbue. Dhambi ilipaswa iweko, ilikuwa ionekani kama jipu lisipoonekana, lakini sasa akaachilia, sijui wengine wanaweka Colgate juu ya nani ya jipu. Akaanza kulikusanya, likaanza kuonekana, likaanza kuvimba vimba vimba, afu akatumbua. Nani mstari wa 3 nasema akaihukumu dhambi katika mwili.
Msalabani.
Tumbua.
Ili sasa neema ipatikane kwa watu ambao wasingeweza kupata uzima.
Hapo ni Calvary. Hapo ni Calvary.
Hapo ni Calvary. Hayo ni yanayokuja hapo. Lakini mpaka hapo ninashukuru sana kwa jinsi tulivyokuwa pamoja katika somo hili. Sheria ilivyoingia na dhambi ilivyojitokeza na mauti iliyofuata baada ya hapo, ambavyo havina uhusiano kabisa, ambavyo vinafanya sheria yani isitiwe hatiani, isitiwe hatiani. Yani mpaka hapo Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Kabla tujaondoka au tujawaka, tumshukuru Mungu. Baba yetu, tunakushukuru sana